Tunashindwa kumsomesha mwalimu wa elimu ya Kikristo. 200,000 tunaikosa. Tunaikosa 200,000. Mtu mmoja si anaweza tu akatoa akafadhili wengi tu. Tunakosa milioni 1 ya kumfundisha kijana akatunze vyombo. Tumenunua vyombo vya milioni 60, milioni 50. Vinatumiwa na Lena. Lena wa muziki ndiye anatumia hizo hela nyingi namna hiyo kujifunza muziki. Alafu anabomoa hivyo vyombo vya milioni 40, milioni 60 hata 100. Kwa sababu hajui na hakuna mtaalamu wa kupiga, tunapata hasara. Kwa nini tusingemfundisha kwanza kwa milioni 2 ndio tununue vyombo vya milioni 60? Hivi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tuhakikishe kwamba kila anayepiga vyombo anajua, ili asiviharibu na ili tuimbe vizuri, tuweze kuimba vizuri, viweze kuwa salama. Haya, tunajenga majengo, semi tusijenge, tunajenga na tunachanga, harambee zinafanyika sana. Alafu tukishamaliza kujenga, nani atakuja kuhudhuria ibada pale? Nani atakuja kanisani wakati watoto hawajafundishwa kipaimara? Narudia mahubiri yangu ya asubuhi. Wakati watoto hawajafundishwa elimu ya Kikristo, kwa hiyo hawana imani. Nani tunamjengea jengo? Hebu tumtafute kwanza huyo Mkristo. Tujenge kwanza imani kwa hao watoto, iende sambamba na ujenzi. Kwa hiyo tunajenga jengo tukijua tunamjengea nani. Mkikaa tu kwenye vikao vya ujenzi, semeni tunamjengea nani jengo. Maana tunajenga jengo kubwa la kuchukua watu 1500, watu 2000. Tujiulize swala la pili, hawa watu watapatikanaje miaka ijayo hili jengo?